Baba Mtakatifu, asante maana uko mahali hapa sawasawa na ahadi yako, walipokusanyika wawili watatu kwa ajili ya jina lako, ulisema na wewe utakuwepo katikati yao. Asante Yesu, maana uko mahali hapa. Asante maana na nguvu zako ziko mahali hapa. Asante maana na uwezo wako mkuu uko mahali hapa. Asante maana Yesu, Roho Mtakatifu wako mwalimu mwema yuko katikati yetu tayari kutufundisha katika nguvu ya uvuvio wa Roho wako, ili mapenzi na makusudi yako yaliyofungwa katika neno lako yakafunuliwe kwa kila atakayelisikia. Katika jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na kila ajenda ya kuzimu juu ya ibada ya siku ya leo. Kwa mamlaka ulionipa, navuruga, naharibu na natangua ajenda za kichawi, ajenda za kiganga, ajenda za mizimu, ajenda za kimapokeo. Kila roho inukayo kinyume chako Bwana, kuanzia sasa inyamazishwe mpaka kuzimu. Maandiko yanasema ya kwamba walipokaribisha miungu migeni iliinuka vita malangoni. Nami ye Bwana nasimama kinyume na mungu mgeni yoyote anayeinuliwa katikati ya ibada hii, nikiagiza vita viinuke katika malango, akapigwe karadaboshata katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu peke yako uliye hai, Mungu uliyemtuma Kristo Yesu, Mungu wa utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, usimame na ujitukuze, ulitukuze jina la Yesu kupitia mafundisho na mahubiri ya neno lako. Asante Mungu mwaminifu na Mungu mwema, maana tutakusikia na tukikusikia maisha yetu yatabaki yalivyokuwa, katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 21. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8, nasoma kwa msaada wa Mungu. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Amen. Haleluya. Tukae. Wapendwa watu wa Mungu, kichwa cha somo cha leo kinasema hukumu ya mwisho. Hukumu ya mwisho. Tafsiri nyepesi ya hichi kichwa cha somo imebebwa katika maneno mawili ya msingi. Neno la kwanza hukumu, na neno la pili mwisho. Hukumu ya mwisho inakuja. Neno hukumu ni neno linalomaanisha maamuzi. Kunapokuwa na kesi, kunakuwa na siku ya hukumu. Siku ya hukumu ndio siku ambayo yanatolewa maamuzi, na maamuzi yanatolewa kwa kuzingatia kujiridhisha kwa yule jaji mwamuaji mkuu, kujiridhisha na vigezo alivyovikusanya, pengine kutoka kwa walalamikaji au kwa walalamikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo siku ya mwisho inakuwa ni siku ya kutoa maamuzi, maamuzi ya huruma ama maamuzi ya adhabu. Sasa Na katika kutoa maamuzi kwenye hukumu tulizozoea, zinaweza kuwa na uonevu ama zikawa na haki. Kesi zinaweza kuwa ni kesi ya familia, inaweza kuwa ni kesi kwenye jamii, inaweza kuwa ni kesi iliyopelekwa mahakamani. Siku ya muhimu sana kwa wanaokabiliwa na hiyo kesi ni siku ya hukumu, siku ya maamuzi. Katika hizi kesi za kidunia, katika kutoa hukumu, hukumu inaweza ikamuumiza mwenye haki kwa sababu pengine hana hela au kwa sababu ya jinsia yake. Tamaduni zetu za Kiafrika, mke akiwa na kesi na mume wake, kuna asilimia kubwa sana ya mama kukandamizwa, kuangushiwa mzigo wote. Katika mazingira ya kawaida ya kidunia, ukigombana na mtu tajiri, kuna uwezekano mkubwa ukafungwa wewe na yeye akabaki. Kwa hukumu inaleta kilio, lakini inaleta kilio na uchungu na huzuni isiyokoma, isiyobebeka, haswa pale mwenye haki anapohukumiwa kinyume cha haki. Asa kama wanadamu wote, Mungu anatukumbusha tutakuwa na kesi ya kujibu. Kuna siku zinakuja tutakuwa na kesi ya kujibu kwa habari ya maisha tuliyoishi. Kila mtu atatakiwa kutoa majibu. Aliishije? Anastahili nini? Na hii kesi maamuzi atakuwa ni Mungu mwenyewe. Na Mungu hataki ushahidi wa wanadamu, kwa sababu kila kitu unachofanya anakuona, kila kitu unachoongea anakusikia. By the way, anakuona hata kabla hujafanya. Ile umewaza tu nitafanya A B C D E, anaona mpaka huko ndani ya mawazo yako. Kwa siku ya mwisho tutakuwa na kesi ya kujibu. Hata na hivyo haitataka majibu sana, kwa sababu utajibu nini? Kwa sababu kila kitu kitakuwa clear. Hukumu ya mwisho inakuja. Ni injili ambayo imepotea katikati ya jamii na ndani ya kanisa. Kulingana na mazingira tulionayo sasa hivi, ukitaka kuendesha kanisa lako kirahisi, usiongeongea habari za dhambi. Kwa hiyo dhambi haisemewi tena. Wakati tunaokoka tukiwa watoto wadogo, kwa tunaenda kanisani, mhubiri anasimama anakutisha, sijui ile ilikuwa ni kutisha, sijui ilikuwa ndio Roho Mtakatifu. Anakuambia utachomwa moto, sijui jehanamu kuna funza. Mpaka nywele zinasimka hivi, unaona kama tayari ushaingia kule motoni. Kwa ukiitwa mbele kuokoka, unajua ajenda yangu ni kukwepa jehanamu. Ajenda yangu ni kukwepa jehanamu. Lakini leo utakaa usikie mtu anasema habari ya jehanamu. Fungulia TV yako, angalia hapo kwenye YouTube, utakaa uone. Na ukiona ni kidogo watu wanaosema habari ya kuchoma moto, habari ya kwenda jehanamu, habari ya kwenda motoni, haisemi. Lakini hiyo ndio ajenda kuu iliyomleta Yesu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatukumbusha kupitia kichwa cha somo cha siku ya leo kwamba dhulumu, iba, fanya chochote unachofanya ambacho sio kizuri, lakini ujue hukumu ya mwisho inakuja. Kuna saa utahitajika kutoa maelezo. Sasa unapokuja ujumbe wa Mungu ya kwamba hukumu inakuja, lengo ni kumwandaa anayeenda kuhukumiwa ajipange ili hukumu isiwe mbaya kwake. Biblia inasema patana na mshtaki wako kabla hamjafika kwa kadhi, yani kabla hamjafika kwenye kesi. Tafsiri yake ni kwamba patana na Mungu kabla haujafika kwenye mahakama yake. Elewana na Mungu kabla haijafika saa ya kukuhukumu.
Toa majibu, umeshaenda jehanamu tayari, hutakuwa na nafasi tena. Sasa sisi kwa ubinadamu wetu tumechanganyika ubinadamu na uungu ambao hukumu inatusubiri. Katika Mathayo anasema ya kwamba mpanzi alikwenda shambani akapanda mbegu njema, na alipolala adui akaja akapanda magugu katikati ya ile ngano. Mungu anapanda kila siku ndani ya mioyo ya watu mbegu ya neno lake, ili ile mbegu ya neno lake ikue, iweze kumwandaa huyo mtu kuweza kufanikiwa ile siku ya hukumu ya mwisho, aende akiwa fresh. Huyu mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke amezaliwa na asili ya kwao, amezaliwa na asili ya jamii inayomzunguka, amezaliwa na asili ya matusi, amezaliwa na tabia ya asili ya dhambi, na hapo hapo anatakiwa aishi maisha matakatifu ili baadaye akatoe mahesabu. Kutokana na kwamba kwa asili wewe ni mwanadamu, asili ya mwanadamu inatokana na mazingira aliyeko. Asili ya hapa duniani ni vita, vita vya ndugu na ndugu, vita ya baba na mama, vita ya watoto na watoto, vita ya watoto na wazazi. Ili siku ya hukumu ya mwisho watu waweze kuwa na ushindi mzuri na kuwa na ujasiri wa kumkaribia Mungu, lazima mtu uwe na uwezo mkubwa wa kutambua ndani yako iko mbegu gani ya Mungu na ndani yako iko mbegu gani ya Ibilisi. Ukishajua, utafute namna ya kupalilia kile cha Mungu, utafute namna ya kung'oa kile cha Ibilisi. Maandiko yanasema wakati Yesu anawaeleza wanafunzi wake kwa habari ya kuingia mbinguni, walimhoji. Kaja ndugu mmoja akasema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Akaambiwa zishike amri. Akasema, hizo nimezishika tangu utoto wangu. Akaambiwa, oh, basi kauze vyote ulivyo navyo. Akagafilika, akaondoka. Alipoondoka Yesu akamwambia wanafunzi wake, mnaona huyu tajiri ameondoka, kwa sababu huyu mtu alikuwa ni tajiri sana. Akamwambia, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Petro akasema, hii kitu inawezekanaje? Basi ni ngumu sana kwenda huko mbinguni, hatutaweza. Unajua Petro aliposema ni ngumu, haitawezekana, Yesu alimwambia hivi, ni kweli kwa wanadamu hii kitu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Rafiki zangu, ishu ya kupambana na maisha haya tulionayo, misingi ya familia tulizotoka, misingi ya jamii inayotuzunguka, aina ya changamoto tunazokutana nazo sasa hivi, hakuna namna mtu anaweza kwa akili zake. Yesu alisema kwa mwanadamu haiwezekani, akasema lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa njia ya kuweza ni kujishika na Mungu, maana yeye peke yake ndiye anaweza kutuwezesha. Haleluya. Na tunajishikaje na Mungu? Tujishike na Mungu kwa njia ya maombi. Kristo ambaye hupati muda wa kuomba uko hatarini. Hata ukiomba hutakosa vita, lakini ukiwa na tabia ya kuomba una uhakika wa ushindi. Hata kama kuna kujikwaa, una uhakika wa kusimama. Hata kama kuna Pigwa, una uhakika wa kupona. Hata Yesu alisema ipeni moyo. Kwa lugha nyingine, hayo hayataondoka. Ili mradi uko hapa duniani. Yesu anasema cha kukusaidia ni kujipa moyo. Lakini anasema ukijipa moyo katika mimi utashinda, kwa maana hata mimi nimepitia hayo nikashinda. Haleluya. Sasa unajipaje moyo katika Kristo Yesu ili ushinde? Na ushindi wako ni hapa duniani na uzima wa milele mbinguni. Unajipaje moyo katika Kristo Yesu ili ushinde? Na huyu Yesu ambaye ni mshindi alikufa kifo cha aibu, aliteswa mpaka kafa. Kwa hiyo ina maana ushindi si lazima utokee sana hapa kwenye mwili, lakini ushindi wa uhakika ni ule wa future kubwa kwenye uzima wa milele ambako hakuna mauti wala kilio tena. Haleluya. Sasa unafanyaje ili uweze kupata ushindi? Yesu wakati anajaribiwa alikuwa yuko kwenye maombi siku 40. Kwa hiyo kilichomsaidia Yesu kushinda majaribu cha kwanza, alikuwa kwenye maombi. Yesu wakati anajaribiwa alijibu kwa maandiko, akasema imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Imeandikwa utaishi kwa mkate tu. Imeandikwa usisujudie miungu. Wewe unalo andiko. Kwa njia ya kwanza ya kushinda, kaa kwenye maombi. Njia ya pili ya kushinda, kaa kwenye maandiko, kaa kwenye neno la Mungu. Biblia inasema ijapokuwa alikuwa kama Mungu, alikuwa mtii, mtii, mtii hata mauti, kama kondoo apelekwaye machinjoni, alinyenyekea. Njia ya tatu, kuwa mnyenyekevu, kuwa mtii, kuwa mnyenyekevu, kuwa mtii katika neno. Ishi kwa unyenyekevu, usiishi kwa mashindano, usiishi kwa kiburi. Hukumu ya mwisho inakuja. Mnyenyekevu pia huwa anahukumiwa kwa huruma. Haleluya. Mungu akusaidie rafiki yangu uliyenisikia, uweze kuzishinda dhiki zilizopo duniani. Na Mungu akusaidie uweze kuwa na silaha ambayo ni neno la Mungu ndani yako. Na Mungu akusaidie uweze kuwa na nguvu ya kuomba iliyo nguvu kusogeza. Na Mungu akusaidie usubiri kuhukumiwa, usijihukumu mwenyewe. Hata kama una makosa kiasi gani, usijihukumu. Na kama unajihukumu sana, omba rehema, mwachie mkuu Mungu. Haleluya. Lakini Mungu akusaidie usihukumu pia. Usinyoshe vidole hivi. Pambana na hali yako. Ya kwako imekushinda wenzako. Pambana na ya kwako. Au nielewe, ngoja nirudie. Usiwe mwepesi wa kuhukumu. Jihukumu wewe mwenyewe ili ujisaidie. Kwa sababu inawezekana una shida kuliko yule unayemhukumu. So pambana na hali yako. Ya kwako yamekushinda, ya mwenzako utayaweza. Tusimame. Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Natafuta, natafuta raha Bwana, nitaona kwako tu. Nibariki, unilinde, niliye mtoto wako. Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Ulisema ndivyo itakavyokuwa neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza na kuyafanya mapenzi yangu yale niliyoliagiza. Naomba neno hili lisiwe kama lile lililodondoka kwenye miiba, isiwe kama ile mbegu iliyodondoka kwenye miamba, isiwe kama ile mbegu iliyodondoka njiani, bali likawe mbegu iliyodondoka kwenye udongo mzuri, ikakuzalia matunda na matunda yake yakadumu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tukae.